Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Lakini kabla hatujakusogezea habari ambayo tunataka tukusogezee, kwanza tuanze kwa kutoa pole kwa wananchi wote wa Tanzania, East Africa, Afrika na duniani kote, kwa sababu tumepatwa na msiba mzito wa kitaifa kwa sababu rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu William Mkapa, Benjamin Mkapa ameweza kufariki dunia jana muda wa saa 6. Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli aliweza kutoa hiyo taarifa. So tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina lake lihimidiwe. Na wale ndugu zetu Waislamu wanasema
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
rajiun. Sasa moja kati ya kitu ambacho tunataka tukusogezee ni kuhusiana na kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, ameweza kukifanya kwa ajili ya kumsapoti mdada mwenzake ambaye ni Nandy. Tunafahamu ya rafiki yake huyo, tunafahamu kabisa kwamba kuna bond ambayo ipo kubwa mno kati ya Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Rafiki yake huyu. Kubwa sana. Kweli.
Na tunaona licha kwamba wanasapotiana kwenye biashara mbalimbali, lakini wanasapotiana pia kwenye mziki, wanasapotiana pia kwenye maisha yao halisi nje ya mitandao.
Yeah.
Unajua zile, yani wameshakuwa kama vile ndugu.
Kweli.
Yani ni kama vile Tanasha ana ndugu yake hapa Bongo, Nandy ana ndugu yake kule Kenya.
Kule Kenya.
Unajua zile. So tunafahamu kabisa kwamba jana mwanadada huyu Nandy alikuwa anazindua ile kampuni yake ya kuuza mavazi ya ndoa, mavazi ya harusi, urembo, masuti,
Urembo nini hapa, yani kila kitu kinachohusiana na urembo, yani mambo ya harusi, mambo ya urembo, urembo nini, yani ile issue hata yani ameanza sasa hivi na issue ya mashela manini, lakini kadri siku anavyozidi kwenda anazidi kuiboresha awe na kampuni ya urembo Tanzania.
Okay. Okay, okay.
Kondo sio shela tu, yani akwambia hivi kadri siku anavyozidi kwenda anazidi kuiboresha ile kampuni ya urembo, kila kitu, kwa mambo ya saluni, kufanywa makeup, si procurement, si nini nini yale pedicure, si nini cure, yani kila kitu kitakuwa pale.
Kumbe sio shera tu. Urembo.
Kwa hiyo yeah.
Yaani ni nini kiwa? Kwa hiyo zote yani issue ya urembo.
Yani kila kitu kuhusiana na urembo zote zitakuwa kwenye ile Nandy ambayo ameifungua.
Inaitwa NB au tunasema ni Nandy Bridal.
Kampuni moja.
NB kampuni moja matata. Unaona sasa Nandy bwana jana alikuwa na hiyo part au alikuwa na huo ufunguzi wa hiyo kampuni, na mwanadada Tanasha Donna Oketch amekuja kuandika ujumbe mrefu, lakini vile vile ameonyesha shauku ya kutamani kuwepo, lakini kwa sababu ya ndege bado hazijaruhusiwa kuwa zinatoka nje ya nchi na nini, so hajabahatika kuwepo, lakini anasema kwamba right, kama ndege zingekuwa zina paa basi angekuja hapa Bongo. Wacha tukusomee kitu ambacho mwanadada Tanasha kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameanza kwa kumposti Nandy ambavyo alikuwa katika jana muonekano wake huo kama ambao unauona hapo, na kusema kwamba Tanasha akaja akaandika kwamba I'm so proud of you. Anasema official Nandy, yani kwamba anajivunia sana wewe official Nandy au mwanadada Nandy. Akasema kwamba samahani sana jana sikuweza kufika, lakini ni kwa sababu ya flight situation au sababu ya ndege hazipai, unaona.
Ndege hazipai.
Lakini anasema kwamba lakini unatambua siku zote waga na kusapoti kutoka ndani ya moyo wangu. Akasema hongera sana Madam CEO of Nandy Bridal. Maanake anamwambia hongera sana CEO wa Nandy Bridal, hiyo kampuni ya Nandy hiyo ambayo ameifungua. Anasema kwamba endelea kuhamasisha watu, endelea kuwafanya wanawake wengi wa Kiafrika wakuige kile ambacho wewe unakifanya kwa wale wote ambao wanakutazamia. Huu ni ujumbe mzito ambao mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika kwa ajili ya Nandy. Hapa mwishoni akamalizia vi-emoji vya kushukuru, alama ya kopa akimaanisha love na alama ya mtu fulani hivi ambaye ameweka hapa mikono kichwani. So ukiangalia hapa hivi manake ni kwamba moja kwa moja unaaminisha, anatuaminisha kwamba kwa kweli urafiki wao unazidi kuwa mkubwa sana.
Kumbe jana kama ndege zingekuwa lockdown haipo Kenya, tungemuona Tanasha akiwa amefika kwa Nandy.
Yeah.
Sasa hapo tunasema kumbe Tanasha one day atakuja Tanzania, ila atakuja kwa issue zingine kabisa. Kwa harakati zake huwa tunasema mara nyingi sana kwamba anaweza kaja hata akafanya show. Anaweza kaja Nandy anakwambia atakuwa na Nandy Festival mwaka huu. Kama anasema inaweza kawepo. Kwa mimi nategemea kama ndege zitakuwa zimeshaanza kuna
Nandy Festival. Atapiga Afrika Mashariki yote.
Huwa Tanzania, huwa anazunguka Tanzania kwa sababu hii imeanza, yani kipindi Wasafi anaanzisha na ile Wasafi Festival, na yeye anaanzishaga Nandy Festival. Achana na Tigo Fiesta, naye waga ana kwake peke yake, anachukua baadhi ya wasanii. Ndio maana hata ile beef la Nandy Gigy anasema kwamba mimi nilienda kwenye Nandy Festival nikaacha kwenda kwenye Wasafi Festival kwa sababu tu ya kumheshimu na kumsupport mdogo wangu kama dadangu, umeona, rafiki yake. Lakini baadaye akaja anifanyia mambo kama yale. Kwa kwenye Nandy Festival tunaweza kumuona Tanasha.
Kaanza kurogana. Kupigana madili.
Kwa kwenye Nandy Festival tunaweza kumuona Tanasha anakuja kuperform hivi.
100%, 100%. Yani hapa hivi
Ni washikaji ambao wana ushikaji mkubwa sana.
Sana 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 sana. Yani kwa namna moja au nyingine mimi nazidi kuona kwamba hawa watu watafika mbali kwa sababu kila mmoja ameteka soko la mziki kwao. Yani katika wanawake ukizungumzia hapa Bongo, Nandy nambari 1.
Ya kibongo bongo.
Wao unamuona nani? Zuchu?
Hapana, kwa sababu Zuchu bado ni mdogo, kwa sababu Zuchu huwezi kumlinganisha na Nandy. Labda Zuchu aendelee kukaza huu mwaka uishe unaofuata tuone mwaka, yani kwa sababu mwakani, yani huu mwaka ukisha, sasa ibaki miezi 5 kukata. Kwa hiyo unaofuata tena ukaja ukafikia mwezi kama wa 7, yani maana mwaka mzima tunamtegemea Zuchu. Tuone atakuwa amefikia katika kiwango gani. Unaweza kumlinganisha
Hapo ndo tunaanza sasa kuchambua kwamba
Zuchu huyu anakoelekea ni hatari sana. Lakini huyu hapa Nandy sasa hivi tunasema ndo msanii mkubwa wa kike Tanzania. Kina Maua Sama, kina Vanessa pale.
Anafuatia kina Maua Sama.
Yaani ni mkubwa kwa hii kipindi chake hiki.
Vanessa sasa amesha staafu.
Lakini wa malegend wapo akina Rigide ambao wanafanya vizuri, washaacha muziki, akina Ray C washaamua kutulia. Lakini Jida sasa Lakini Jida sasa namuona karudi kwenye game sana.
Walikuwa ni moto.
Juzi katoa ngoma na Rapture tena jana, tena nimeona jana tena kuna ngoma tena katangaza nyingine. Kwa hiyo
Mimi sio sijasikia hiyo. Ametoa ngoma na Rapture?
Kashatoa ngoma na Rapture inaitwa Si Amani Si Imani, kitu kama kile.
Ese? Ese?
Kwa hiyo bado anafanya vizuri yeye, lakini tuseme msanii ambaye ana mapokezi makubwa.
Sema anaimba kama vile tuko support vijana. Lakini yeye muziki design kama kashacha acha.
Sasa Kashachuja, yani katulia, sio hana nguvu sana kama kina Nandy. Nandy sasa hivi ni brand kubwa sana. Ndio maana kidogo tu Nandy akifanya kitu kinatembea. Ndio maana yake
Yaani yeye Jida sasa hivi ameshabaki kwa kama mtoa ushauri.
Nisikia juzi alikuwa anauliza swali kwamba ni kwa nini wewe asivi zile nyimbo za mapenzi upendi kuimba, sema hamna. Sasa wanaonishirikisha nyimbo za mapenzi wanakuwa ni wadogo.
wenyewe wananiogopa hata kunishika.
Alafu ni umri wao ni mdogo. Sasa kama mfano Rapture, Harmonize, wale ni vijana wangu, ni wadogo sana. Kwa hiyo akaja akanikumbatia. Ndio maana hata wimbo ule wa Harmonize wife hakuweza hata kumsogelea.
Harmonize ule wife.
Distance 100 kila mtu kule, yani ile social distance ilikuwa inahusika. Kwa hiyo anakaa kule anaimba, lakini kwamba anamwimbia mke wake naye anarespond kama anamwimbia mke wake naye anarespond kwa mume wake. Lakini kusogeleana hamna kwa sababu ni umri umeenda. Unakuwa unamvunjia heshima kumshikashika tena mwanamke kama yule. Umeona? Kwa Nandy na
Heshima. Na anaweza akakushangaa kijana vipi?
Vipi tena unaanza kunishikashika nini? Mimi ni heshima kwanza, unamvunjia heshima kiukweli. Ni sawa na Diamond anaweza akamshikia watoe wimbo na Khadija Kopa afu aanze kumkumbatia sana. Inakuwa I make sense. Unakuwa unamvunjia heshima kiukweli.
Kweli. So Nandy kateka soko la Bongo Flava nchini Tanzania. Wakati huo huo Tanasha kateka soko la mziki. Hivi mziki kule nali wanahitaji mziki wao?
Ule wa Kenya? Unaga jina. Sio kani
Afro sijui Afro nini? Afrobeat.
Ni Afrobeat hiyo, sijui nini.
Sijui, I don't know, lakini yeye pia kateka soko la mziki wa huko Kenya. So ni wadada ambao kwa kweli wanafanya vizuri. Wewe una maoni gani kuhusiana na moja kati ya hii story ambayo tumekusogezea? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.